Hii bwana kali. Nani mpaka huruma.
Moto unawaka hapa, wote utaanza wapi kwenda kuokoa vitu?
Hapa sasa mwaka huu ndio kubwa yani.
Moto unaletwa na upepo, moto wa saa 8 saa 9
Hata ile la mwanzo ilikuwa na afadhali kidogo, ilikuwa hii safari limezidi. Mwanzo ilikuwa haka hivi. Tanzania tunakokwenda huko. Picha pita hapo.
Lissu anamwambia Ndugai, umekosea sana uliposema nchi itakuja kupigwa mnada. Umekosea, nchi ilishapigwa mnada ya zamani.
Hii kali.
Ngoma ilianza saa 3.
Hapa kuna hujuma tu, hujuma. Huu utakuwa mtu amewasha, sio bure tu.
Sasa moshi huo wala waogopi kule katikati kufa. Watu wengine bwana sio kujitoa tu. Huu unaenda huu. Moto bado unawaka. Kule amepona kule.
Naam, mtazamaji wa Clouds Media, bado tunaendelea kuchunguza ni kipi hasa chanzo na sababu ya soko la Karume kuweza kuteketea kwa moto siku ya leo. Niko na miongoni mwa wananchi ambaye amefika hapa. Yeye ni nani, atajitambulisha kwa majina yake, atuambie amefika labda kuokoa vitu vyake au habari yako.
Mambo vipi? Wapi? Unaingia Tandale? Mimi niko Karume hapa. Watu hapo soko limewaka, kuna mtu kuna shida naye, soko limewaka lote.
Mimi nimekukuta uko hapa. Yaani ndani ya dakika 10 wewe ulikuja muda gani? Saa 9. Dodo. Maanake hiyo saa 9 unaosema ulikuja huku ulikuta bado kuzima.
Uko na waka unaangalia.
Chanzo haijulikani.
Hii ndio kama
Kwani naona chanzo mpaka leo hakijulikani. Mara ni mtu mara hiki.
Mara hata usawa wako
Eh?
Sasa kungua sio tatizo bwana wewe. Subiri kwanza, unataka kungua watu wamekaa hapa, watu wanajiingia watu wazima na zao wanalia
Twende tu, hawana shida hao. Anaokuwa. Wewe.
Naam.